Mtazamaji wa PMTV, hii ni sauti ya Petro Mzigo nikuletea zile sports updates kwa yale ambayo yanaendelea kujiri kote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa katika uga wa masuala ya kimichezo. Na hapa kuna taarifa kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Wao dirisha dogo la usajili likiwa bado liko wazi, wanaendelea na mipango yao ya kuendelea kushusha vyuma ili kuimarisha timu yao. Hasa unaambiwa kocha mkuu wa Simba Mwalgeria Abdelhak Benchikha amewasilisha jina la kiungo wa zamani wa Paide Linnameeskond ya nchini Estonia, Babou Cham, raia wa Gambia, kwa ajili ya kuwa mbadala wa Clatous Chama. Benchikha tayari amewasilisha orodha ya wachezaji anaowahitaji kwa ajili ya kuongezwa katika dirisha dogo. Kati yao yupo kiungo mkabaji Babacar Sarr aliyetambulishwa hivi karibuni. Kocha huyo anaendelea kukiboresha kikosi chake kwa kuongeza maingizo mapya katika dirisha dogo. Kati ya hao amebakisha mshambuliaji pekee baada ya kumpata kiungo mkabaji na huyo mshambuliaji ambaye amependekeza asajiliwe. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti la Sport Extra imeziandika ni kwamba licha ya ugumu wanaopata Simba wa kuipata saini ya kiungo huyo mwenye uwezo wa kutokea kulia na kushoto, lakini uongozi wa klabu hiyo umeahidi kupambana kuipata saini ya nyota huyo. Lakini taarifa imeendelea kueleza kuwa mtoa taarifa wa dili hilo amesema lipo katika hatua za mwisho kukamilika kutokana na mazungumzo yanayoendelea kati ya management ya mchezaji huyo pamoja na klabu ya Simba. Lakini pia aliongeza kuwa kiungo huyo anakuja kuchukua nafasi ya Chama ambaye inaelezwa kocha Benchikha amemuondoa katika mipango yake ya msimu huu kwa kile kilichotajwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Chanzo hicho kilieleza kuwa asilimia kubwa ya wachezaji ambao wametambulishwa baada ya usajili wao kukamilika katika dirisha dogo wote ni mapendekezo ya kocha Benchikha ambaye aliwasilisha majina yao kwa uongozi. Kati ya hao yupo kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kutokea kulia na kushoto, raia wa Gambia, anaitwa Babou Cham. Jina lake limependekezwa na kocha ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Chama. Chama ni kati ya wachezaji ambao kocha amewaondoa katika mipango yake hiyo. Kama taratibu zikamilika, basi kiungo huyo atasajiliwa katika dirisha hili dogo. Hayo ni maneno ambayo chanzo hicho kilizungumza. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally yeye amesema usajili uliokamilika ndio ambao wanauweka wazi kwa sasa, huku jina la kiungo huyo mpya bado likiwa halijafika mezani kwake kama usajili rasmi. Lakini kikubwa ifahamike kuwa swala la usajili lote lipo chini ya kocha ambaye viongozi hawatamuingilia. Rekodi zinaonyesha kwamba nyota huyo kwa sasa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Paide kumalizika, huku akiwa amewahi kucheza Nomi United ya Estonia, Ararat Yerevan ya Armenia, AC Noravank ya Armenia, FC Sevan ya Armenia na Real de Banjul ya kwa Gambia, timu ambayo kwa hivi sasa yuko nao akifanya mazoezi binafsi. Hizo ni taarifa za usajili ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Langu jina ni Petro Mzigo, endelea kusubscribe, lakini vile vile kucomment, kulike pamoja na kushare, bila kusahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii PMTV Tanzania.